Umri sio sababu. Kuna vilabu vingi sana hata Ulaya kuna wachezaji wana umri mkubwa. Cristiano Ronaldo mpaka leo hii ana umri mkubwa, lakini anakiwasha. Hata juzi tumeona jinsi anavyoipambania timu yake ya taifa. Kwa hiyo umri si sababu. Sasa utofauti mkubwa uliopo kati ya Kibu pamoja na Saido, Kibu ana vitu kama vitatu ambavyo kimsingi ni unique sana kwa wachezaji wa Kitanzania. Yaani Kibu ni mpambanaji, anapambana mwanzo mwisho. Yaani kuanzia anapopoteza mpira mpaka pale mpira unapopotea kutoka kwenye klabu yetu, mpaka mpira unapopotea kutoka kwa wachezaji wetu, mpaka unapoenda kukamatwa tena. Kibu ni mpambanaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni tofauti kubwa sana na Saido. Tumeona kwenye mechi zilizopita Saido mara nyingi sana alikuwa akipoteza mpira, ndio mpira umepotea hivyo, anabaki kule kule mbele. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Saido pamoja na Kibu, pamoja na kwamba kuna takwimu za ufungaji wa magoli, lakini Kibu ana nafasi kubwa sana. Kibu ana uwezo huo. Kibu ana kifua. Hakuna mchezaji yeyote kwa Tanzania kwa karne hii ambaye ana uwezo wa kupambana kama Kibu. Ndio maana hata makocha, kila kocha anayekuja ni lazima ampe nafasi Kibu. Katika mechi ambazo sisi tumecheza mechi za kimataifa, mechi takriban zaidi ya 10, kuanzia zile mechi za mlolongo za hatua ya awali, Kibu ameanza kikosi cha kwanza mechi 9, mechi moja tu ndo ambaye ameanzia benchi. Lakini tulikuwa tunaona Kibu anapokuwepo ndani ya uwanja, tunaona kabisa kuna uhai, ana jitihada, anapambania. Lakini swala jingine ambalo kina utofauti mkubwa sana wa Kibu pamoja na Saido, Kibu ana uwezo wa kukaba, ana mabavu. Yaani nishati yake alionayo ni mwanzo mwisho. Yaani Kibu inawezekana dakika ya 90 ni kama vile ndo ameanza dakika ya kwanza. Yaani muda wote yeye yupo hali hali. Kwa hiyo kimsingi Kibu ni dhahabu, ni dhahabu kwa taifa letu. Na sikufichi, Kibu leo akiachwa hapa, kuna mataifa mengi, kuna timu nyingi sana zinamhitaji Kibu. Kwa hiyo Kibu si hatuwezi tukamwacha. Wale ambao wanajidanganya juu ya swala la Kibu, Kibu hatuwezi tukamwacha. Hebu mwache kwanza aende akale bata Ulaya kwanza. Kimsingi ni vitu ambavyo wanajidanganya tu. Ni vitu ambavyo wanavidanganya. Klabu yetu ya Simba imefanya makubwa sana ndani na nje. Imelitangaza ipasavyo taifa letu. Sisi ndio timu katika timu za Afrika Mashariki ni timu ya kwanza kuingia ndani ya top 10, kuingia ndani ya top 10 katika renki ya CAF kwa vilabu. Hilo tu tosha linaonyesha kabisa kwamba Simba ni kitu gani.
Simba walimsajili kwa kuwa na imani naye kutokana na kiwango chake alichokuwa nacho na umri wake pia aliokuwa nao. Walikuwa na imani kwamba atakapokuja hapa, hata akipewa muda hata wa miezi mitatu miwili, ana uwezo wa kurudi kiwango chake kama kile cha zamani. Ndio maana wakaweza kumsajili kwa sababu walikuwa na imani naye. Lakini baada ya kufika hapa, Miquissone hakuweza kutupatia kile kitu ambacho tulichokihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ndio maana kwa kukosa kutupatia hicho, wakaona kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya Miquissone, ndio maana wakaamua kumwacha ili waweze kumtafuta huyo mtu au kumleta huyo mtu ambaye ana uwezo, ana kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji ukipata kwa Miquissone.
Joshua Mutale sisi tumemuona tangu katika game ya Simba Day. Tuliona namna alivyokuwa anapambana pale pale uwanja wa Mkapa. Lakini tuna mechi mbili tumecheza nao wale jamaa, tulivyoenda tukatoa 2-2 kule kwao. Tuliona jinsi anapocheza yule kijana. Ni mtoto mdogo, ana umri mdogo, lakini vile vile ni mpambanaji. Lakini vile vile tulipokuja kurudi Dar es Salaam awamu ya pili kwenye mrudiano, tukatoka goli 1-1 na sisi Simba tukafuzu kwenda hatua inayofuata. Joshua Mutale ni mchezaji haswa. Kwa sababu gani? Joshua anacheza winga zote. Anacheza winga ya kulia na winga ya kushoto, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwa hiyo kama ikitokea klabu yangu pendwa ya Simba ikamsajili, pia ni mtu sahihi, ana uwezo wa kuja kucheza nafasi nzuri tu kama ya Luis Miquissone na akafanya vizuri. Kwa hiyo hizo zinabaki kuwa tetesi, na tuna imani na viongozi wetu watatuletea mashine ya maana ambayo itakuja kukoboa na kusaga.
Pengine inaweza isiwe matamanio ya viongozi, lakini viongozi nao wanasikiliza sana mashabiki, kwa maana mashabiki wao ndio wachezaji wa 12. Lazima na yeye, mfano kama nitatoa mfano mmoja hapa, kuna Makambo aliondoka Yanga.
Bila kuchunguza. Viongozi sio kama walimrudisha yule kwa kujua kwamba mpira upo, lakini kwa kuwa mashabiki walikuwa wanamhitaji, wakaona wamrejeshe ili mashabiki waje wajiridhishe kwamba huyu mtu tayari ameshafanyaje, mpira yawezekana ni bye bye. Kwa hiyo nataka kusema tu Miquissone, mashabiki tulimhitaji sana, lakini baada ya hapo ameshindwa kuisaidia timu na viongozi wameona hivyo na mashabiki wameona hivyo. Sisi tumtakie kila laheri tu atakapoenda aendelee na majukumu yake vyema, kwa maana mpira sio ugomvi. Ipo siku Miquissone atarudi tena Simba.